DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Rais Macron apuuza takwa la Putin kununua gesi yake kwa sarafu ya Kirusi. Ukraine imesema mazungumzo yake na Urusi ya kutafuta amani ni magumu. Na mataifa yenye nguvu ya viwanda yaani G7 na Umoja wa Ulaya yalaani jaribio la kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini. Habari kamili. Brussels. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelipuuzilia mbali takwa la rais wa Urusi Vladimir Putin la kuyataka mataifa ya Ulaya kununua gesi kwa sarafu ya Kirusi, huku akimshutumu rais huyo kuwa mwenye nia ya kutaka kuvikwepa vikwazo alivyowekewa kutokana na uvamizi wake wa Ukraine. Macron aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya wa mjini Brussels kwamba hatua ya Urusi haipo katika makubaliano na haoni sababu ya kutekelezwa katika hilo. Amesema mataifa ya Ulaya yananunua gesi kwa kutumia sarafu ya euro na haoni mahala kokote ambapo jambo la Putin linaweza kutekelezwa, na kuongeza kuwa wanajaribu kuzifuatilia mbinu zozote chafu za rais huyo. Rais Putin alitoa takwa hilo juma hili katika kipindi hiki ambacho serikali yake inakabiliwa na vikwazo vikali vilivyoathiri uchumi wa taifa hilo kutokana na hatua yake ya kuingia kijeshi nchini Ukraine. Kiev, ikiwa ni takriban mwezi mmoja tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Ukraine yenyewe imesema mazungumzo yake na taifa hilo bado magumu na kuapa kutokubaliana na matakwa yao. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema bado misimamo ya ujumbe wa taifa hilo upo pale pale madhubuti, kwa kusisitiza kusitisha mapigano, hakikisho la usalama na kuheshimu kwa uhuru wa kimipaka wa Ukraine. Kadhalika amesema kumekuwa na maafikiano katika masuala muhimu na Urusi. Kadhalika amesema kumekuwa hakuna maafikiano katika masuala muhimu na Urusi, na hasa lugha ya Kiukraine kuwa lugha pekee ya kitaifa kwa taifa hilo. Waziri Kuleba amesema hayo baada ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan awali kusema serikali ya Kiev na Moscow zimefikia makubaliano katika masuala manne muhimu likiwemo la lugha. Washington. Umoja wa Ulaya na mawaziri wa mambo ya nchi za nje ya mataifa saba tajiri yaliyopiga hatua kiviwanda G7 yametoa taarifa ya pamoja yenye kulaani vikali hatua ya juma hili la Korea Kaskazini kufanya jaribio lake la kombora ya masafa marefu lenye uwezo wa kuvuka mabara. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa jaribio hilo linakiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa na kuonyesha jitihada ya Korea Kaskazini ya kupanua wigo wake wa programu yake ya uwezo wa makombora ya masafa marefu. Taarifa imeongeza kwa kusema kitendo hicho kinatishia usalama wa kikanda, amani ya kitaifa, amani ya kimataifa na usalama wake kwa ujumla. Korea Kaskazini ilifyatua kombora la kuvuka mabara maarufu kama ICBM katika jaribio lake la kwanza la masafa marefu tangu 2017. Marekani imeomba mkutano wa wazi wa Baraza la Usalama kuhusu jaribio hilo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Accra. Mataifa ya Afrika Magharibi jana amesema yataendelea na vikwazo vyake dhidi ya Mali kutokana na kucheleweshwa zaidi kwa utawala wa kiraia katika taifa hilo la eneo la Sahel baada ya mapinduzi ya kijeshi. Jumuiya ya kiuchumi ya eneo la Afrika Magharibi ECOWAS kadhalika imeyaonya mataifa ya Guinea na Burkina Faso ambako pia hivi karibuni majeshi yalinyakulia madaraka. Katika taarifa yake ya kuhitimisha mkutano wao wa kilele uliofanyika Accra, Ghana, ECOWAS ilisema ili utawala wa kijeshi wa Guinea ukwepe adhabu kali, lazima utoe muda wa kipindi cha mpito kabla ya kumalizika mwezi ujao. Kwa utawala wa kijeshi pia wa Burkina Faso, kama haujamwondoa rais wa zamani wa taifa hilo Roch Marc Christian Kabore kutoka katika kizuizi cha nyumbani, vikwazo pia vitawahusu. ECOWAS ilisimamisha wanachama wa mataifa hayo matatu na kuwataka viongozi wake warejeshe katika utawala wa kiraia. Washington.
Marekani Ijumaa imetangaza vikwazo vipya dhidi ya utawala wa kijeshi wa Myanmar kutokana na kudaiwa kufanya matendo ya kikatili dhidi ya raia wa taifa hilo baada ya mapinduzi ya mwaka uliopita. Vikwazo hivyo vinalenga makamanda wawili wa kijeshi, kitengo cha askari wa ardhini pamoja na wafanyabiashara watatu na makampuni 4. Hatua hiyo mpya inatekelezwa ikiwa ni siku kadha baada ya serikali ya Marekani kutoa ripoti inayosema jeshi la Myanmar limefanya mauaji ya wengi na hasa jamii ya Waislamu wachache wa Rohingya. Afisa mwandamizi mwenye kuhusika na masuala ya kijasusi na udhibiti wa ugaidi wa Marekani Brian Nelson amesema vitendo vya ukatili na unyanyasaji vimekuwa vya kawaida kwa jeshi la Myanmar. Addis Ababa. Wapiganaji wa Tigray huko kaskazini mwa Ethiopia wamesema wamekubali hatua ya kusitisha mapigano iliyopendekezwa na serikali ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kwa lengo la kuruhusu misaada ya kiutu kuwasili katika eneo hilo kwa wakati. Serikali ya mjini Addis Ababa ilitoa tangazo la kuweka mtutu wa bunduki chini Alhamisi iliyopita kwa kusema kutoa nafasi kuingizwa kwa misaada ya kiutu. Pamoja na hayo, haijaweza kufahamika mara moja namna gani utekelezwaji wa hatua hiyo katika uwanja wa mapambano ambapo kumekuwa na mchanganyiko wa wapiganaji wa kikanda na wanamgambo wa kujitolea ambao wamekuwa wakikabiliana na wapiganaji wa Tigray. Lakini katika taarifa yake, upande wa Tigray ya Alhamis imesema itafanya kila linalowezekana uhasama unasitishwa. Mapigano kati ya jeshi la serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa Tigray yalianza Novemba mwaka 2020. Na hatimaye Beirut. Shirika la utetezi wa haki za binadamu la Amnesty International limesema Misri imewarudisha nyumbani waomba hifadhi 31 wa Eritrea na kupuuza hofu ya kuhatarisha maisha yao nyumbani. Shirika hilo ambalo limesema kuwa pamoja na hatua hiyo kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, bado Misri inawashikilia wengine 50 na ipo tayari kuwarudisha makwao katika muda wowote kutoka sasa. Kutokana na hatua hiyo, Amnesty International imetoa wito wa kusitishwa mara moja kile ilichokiita ongezeko la kuwarejesha makwao kwa lazima waomba hifadhi. Mwishoni mwa mwaka uliopita, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi liliwasajili wakimbizi 21,000 kutoka Eritrea nchini humo, wengi inasema ni wanaishi katika mazingira hatari.